Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunazungumza kasat kulubu, kasat kulubu, nyoyo ngumu, nyoyo ngumu. Maanake kuna nyoyo ngumu, moyo ukishakuwa mgumu, kasat kulubu, moyo mgumu, mshushuavu. Kwa Kiswahili tunasema moyo mshushuavu. Tumefahamiana. Sasa Allah amezungumza juu ya moyo mshushuavu, na aliyewataja sana kama nyoyo zao ni ngumu ni Mayahudi. Mayahudi katika binadamu wote, Mayahudi wanaongoza kwa nyoyo ngumu, nyoyo shushuavu, hazikubali kufata, hazilainiki, hazilainiki kwa aya, hazilainiki kwa mifano, hazilainiki kwa njia zote ambazo Mwenyezi Mungu atafanya, alizifanya ili Wayahudi wakae ndani ya laini, haikuwezekana. Na sababu yake ni nyoyo zao kuwa ngumu. Na tunasema nyoyo ngumu sio kwamba kwa Mayahudi tu ndio nyoyo ngumu, wao wamezoea, wao ndio tabia yao. Tumefahamiana, wamepelekewa mitume, wamepelekewa vitabu, wakapelekewa mambo mbalimbali, mifano na kila kitu, lakini walibakia pale pale katika ushushuavu, nyoyo ngumu, na hawakukubali. Na mpaka hii leo, mpaka zama zetu hizi, Mayahudi wanaongoza. Kwa nini? Kwa nyoyo ngumu. Hawawezi kukubali haki hata siku moja, si watu wa kukubali haki. Kwa hivyo tunazungumza leo nyoyo ngumu kwa sababu gani? Zina madhara makubwa, zina madhara makubwa. Na hizi nyoyo ngumu sio kwamba labda eti wanazo Mayahudi tu, Waarabu wako wenye nyoyo ngumu na Waafrika wako wenye nyoyo ngumu, kwa sababu dalili ya kwamba huyu mtu moyo wake mgumu ni ile kumfikia haki, ikamfikia haki na akaielewa kama hii kwa kweli ni haki, lakini akakataa kuifuata. Wakati mwingine sio alikataa kuifuata tu, ile haki pia akaipiga vita. Sasa huyu ana moyo mgumu. Sasa Allah anasema akiwazungumza Mayahudi anasema vipi? Thumma kasat kulubukum min ba'di dhalika, kisha nyinyi Mayahudi nyoyo zenu zikawa ngumu baada ya kuletewa tafsiri ya mambo mbalimbali, baada ya kuletewa vitabu, baada ya kuletewa mitume, baada ya kuletewa hikaya mbalimbali. Thumma kasat kulubukum, kisha nyoyo zenu zikawa ngumu, kal hijarati, kama jiwe, kama mawe. Moyo, Allah amesema kwamba Mayahudi nyoyo zao kama mawe. Kwa nini kawaambia nyoyo zao kama mawe? Kwa sababu hazikubali kufuata sheria ya Mungu, hazikubali kufuata sheria ya Mungu. Wao wamekuwa kama wamequalified, wao wapingane na sharia tu, waende kinyume tu na maumbile, waende kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Thumma kasat kulubukum, kisha nyoyo zenu zikawa ngumu, kal hijarati, kama mawe, au ashaddu kaswa, au zikawa ngumu zaidi. Kwa nini zimekuwa ngumu zaidi? Allah anasema haya mawe yamo yanaotumbuka na kutoa mito. Mawe majabali linatumbuka jabali linatoa mito. Kwa hivyo kuna mengine vile majabali Allah anasema yanapasuka na kutoa maji. Majabali linapasuka linatoa maji. Na ndio vitu vigumu. Allah amepiga hivi jabali ni mito, jiwe na jito ni mfano wa ugumu wa moyo. Nyinyi Mayahudi basi nyoyo zenu ni ngumu, basi anasema ni kuliko jabali, kwa sababu mawe hutumbuka yakatoa mito. Tena vile vile mawe hayo hayo anasema hupasuka yakatoka maji, na mawe hayo hayo huporomoka kwa ajili ya hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moyo wa ushushuwavu ni jambo la hatari sana, na tunasema kwamba moyo wa ushushuwavu wanaoongoza ni Mayahudi, lakini Waarabu wako pia wenye moyo za ususuavu, na tumeona na Waafrika wako nyoyo za ususuavu. Na dalili kwamba nyoyo ngumu ni ile hali tu, ukishaona we hadi haki imekujia na umeifahamu kwamba hii ni haki, sasa ukakataa kuifuata, au ukafanya mbinu na hila sasa za kuipinga ile haki, basi hii ni dalili ya nyoyo ngumu.
Thumma kasat kulubukum, kisha zikawa ngumu nyoyo zenu, kal hijarati, kama mawe, au ashaddu kaswa, au yani ikawa ni ngumu, moyo ni mgumu kuliko hata mawe. Sasa tuone pia, maanake tumesema hizi nyoyo ngumu tuitolee mifano. Mfano katika kiumbe binadamu aliyokuwa na nyoyo ngumu, moyo mgumu kama jiwe au zaidi kuliko jiwe, mmoja ni Firauni. Firauna kaendewa na mitume miwili, akaletewa vitabu mbele, akapewa kila dalili, lakini bado alisema hapana, haya mambo mimi sikubaliani nayo. Na wale ambao waliokubaliana na yale mambo, yeye sasa ndio akawa kiranja wa kuwapa mateso kwa sababu wamekubali. Kumbe wale ambao yeye kawatesa kwa sababu ya kukubali haki, wale na wao ni binadamu vile vile, lakini nyoyo zao hazikuwa ngumu. Baada ya wale wachawi walipoona kwamba kwa hakika hii ni haki ya Mwenyezi Mungu, wakaporomoka, nyoyo zao zikawa laini, wakaongozeka kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Firauni kwa sababu moyo wake ulikuwa mgumu, bado alikataa pale pale. Na wiki iliyopita tulitoa ndani ya nini yetu Bilal Online TV, yule mtu ambaye baada ya mtume kuunyanyua mkono Saidina Ali na akasema naondoka mimi, muda wangu umeshafika, na sasa baada yangu mimi huyu ndiye atashika badili yenu. Kwanza pale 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 katika wale ambao walimpa mkono Saidina Ali wakasema tumekukubalia na tumekuamini, sio kwamba wote walionyesha dalili ya kukubali. Ndani yao kulikuwa kuna wengine walikuwa na nyoyo ngumu, walikiri pale, wakatoa baya pale, wakamsifu Ali na wakamwahidi tutakuwa pamoja na wewe. Lakini walivyoondoka pale, kwa sababu nyoyo zao zilikuwa ngumu, na mtume aliwaambia atake yote aliyoyapata haya mtu hapa basi ayafikishe kwa wengine. Lakini kwa sababu hata wakati wa mtume, hata pale Ghadir Khumm walikuwepo masahaba wa mtume ambao walikuwa na nyoyo ngumu. Wengine walipotoka pale hawakupeleka kabisa, walipeleka mingine kwa wenzao. Na wengine pamoja na kwamba walitoa pale mkono wa baya, wakasema vizuri, wakaahidi, lakini walipotoka baada ya kufa mtume waliyakataa na waliyapinga yote. Sasa hii ndiyo hatari ya mtu mwenye moyo ngumu. Na yule sahaba ambaye baada ya kuambiwa kwamba leo bwana, jana hapa au leo mtume alisema kwamba amemchagua Ali, na kwa kweli amri ya Mwenyezi Mungu imefika pale na aya zimeshuka kwamba Allah mpaka sasa kamchagua mtume na kamchagua Saidina Ali kuwa mrithi wake, na yeye atakuwa ndio kiongozi wetu. Baada ya kusema yote yale, alivyokwenda Madina, baada ya watu kufika Madina, ambaye huyu sahaba inawezekana kakaa Madina muda mrefu, inawezekana huyu sahaba kaishi na mtume muda mrefu, na pengine bado watu wengi kabla ya tendo lake hili alilolifanya walikuwa wanaona kwamba huyu ni takwa Allah, huyu ni mtu mwenye moyo laini, sio moyo mgumu, tena huyu ni mtu anayekubaliana na Mwenyezi Mungu na mtume. Waliona hivyo, alionekana hivyo pengine. Lakini baada ya kupewa ule ukweli kwa ukamilifu, yule sahaba wa Madina alisema hapana, mimi hili sikubaliane nalo. Wakati kaekewa mbele aya za Mwenyezi Mungu, kaekewa mbele mifano mbalimbali, kaekewa mbele maelezo ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu moyo wake huyu sahaba wa Madina alikuwa ana umoyo mgumu, haya yote hayakukubali. Na moja katika mtu akiwa nalo, akiwa na moyo mgumu, basi jambo akiwa halikubali yeye, atataka na watu wengine vile vile wasilikubali. Kwa hivyo ataingia ndani ya vita tu na ataingia ndani ya hatari tu, kwa sababu yeye atakuwa pengine, na watu wenye moyo mgumu ndio tabia zao, wanapenda mambo yende vile wanavyotaka wao. Hata Aba Jehel alivyoambiwa Muhammad ni mtume, na yeye alikuwa Aba Jehel ana moyo mgumu, nini alikisema? Baada ya muda alisema wazi wazi, mimi nakubali na naamini kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na anayosema yote ni haki, lakini mimi simfati, simfati, simfati. Aba Jehel alikuwa na moyo mgumu kwa sababu moyo wake hauko tayari kupata haki. Kwa hivyo na huyu sahaba wa Madina Baada kuambiwa akasema, mimi kwanza hilo silikubali. Anataka dini ya Mwenyezi Mungu yende kwa mujibu anavyotaka yeye. Kama yeye kaona bora fulani ndio awe baada ya Mtume Muhammad, na yeye moyo wake ukamfanya hivi kwamba sasa mimi huyu simtaki, mimi namtaka fulani. Na alipokwenda akaonana na Mtume, hakumkubali sahaba mwenziwe, akaenda akaonana na Mtume, na Mtume akamwambia haya yote ni kweli, hapana wasiwasi wowote, na amri iliyokuja Ali ndiyo atakuwa kiongozi wenu baada ya kuondoka mimi, na Ahlu Baiti ndio itakuwa dira yenu, mtakuwa chini ya Ali na Ahlu Baiti, na kitabu kiko pale pale kitawaongoza. Basi huyu sahaba kwa kuwa alikuwa na moyo mgumu, alikuwa na moyo wa hatari, akajibu pale pale kumjibu Mtume kinaga ubaga, wazi wazi, mchana usiku hauna nyota. Akasema, Bwana Muhammadi, mimi nakwambia, mimi sikubaliani na wewe. Unaona hatari ya moyo mgumu? Hebu wewe fikiria, mtu kama sahaba eti anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba mimi sikubaliani na wewe, na hayo unayosema wewe mimi siyakubali. Anamwambia wazi wazi, mchana mchana, hadhiri hadhiri, anamwambia haya unayosema wewe kwamba wewe ukifa tayari sisi tukae chini ya Ali na Ahlulbaiti, mimi hiyo silikubali. Kwa nini hulikubali? Kwa sababu bwana, mimi hili silikubali kwa sababu wewe ndio ulikuwa nabii na wakati wako sisi tumekutii. Sasa leo unaondoka, unatuchagulia ndugu yako atutawale tena, tumtii ndugu yako? Hapana. Wala mimi siamini, anamwambia Mtume, wala mimi siamini kwamba maneno haya unayoyasema wewe ni maneno yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama moyo wake mgumu. Kwa tafsiri hiyo anamwambia Mtume kwamba wewe sasa unafanya ghilba, unatudanganya. Hii ndio hatari ya moyo mgumu. Kwa hivyo hata sisi watu wa sasa tuangalie sana na moyo mgumu. Akiupata ulamau, basi hapo ndio yale ya Mtume yatadhihiri. Hakuna mtu ninayemwogopa kama ulama usui, kwa sababu ulama usui dira yake ya kwanza atakuwa na moyo mgumu. Atakuwa hana haya, atakuwa haogopi, haoni haya, atasema hivi mambo mchana atawaambia, na anaoambia atajua kwamba hawa wanafahamu baadhi yao kwamba mimi nadanganya, lakini atasema. Sahaba anamwambia Mtume ambaye aliyeishi Madina, sahaba kaishi Madina, kaishi pamoja na Mtume, lakini kumbe moyo wake ulikuwa mgumu, kasat kulubu, haunyenyekei juu ya maelekezo hata ya Mwenyezi Mungu hata ya Mtume, hayakubali. Anataka mambo ya dini, mambo ya kufuata yafuatwe vile anavyotaka yeye. Kwa hivyo akamwambia Mtume, mimi hili siamini, isipokuwa wewe sasa umeshaondoka na unaona nafasi hii, basi wewe sasa umpate nani? Sasa ndugu yako akamate. Kwa hivyo unampa ndugu yako. Mtume akamaliza hekima yake yote ya kinabii, lakini huyu bwana kabakia pale pale, hakutenguka hata nchi moja, hakutenguka. Anamwambia hilo hapana, na wewe tunavyojua sasa unataka kututawalisha ndugu yako. Kwa hivyo hilo sisi, mimi silikubali, kwa sababu haya unayosema wote hayana ukweli. Mtume ikambidi ale kiapo kwamba bana, nakwambia kweli ndugu yangu, haya ninayosema sio matashi yangu, haya ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu lau kama angeniambia mimi nimtangaze yoyote, ningekuwa sina budi ningemtangaza tu, lakini kamtangaza, katangazwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Bana mwenye moyo mgumu asema hapana, sisi hatuwezi kukubali hivyo. Na tena nakwambia, najua mimi haya wewe mambo umepanga mwenyewe, umepanga mwenyewe. Na kama haya mambo wewe unasema ni ya Mwenyezi Mungu, basi mimi nasema kama mambo haya unaotuambia wewe ni ya Mwenyezi Mungu, basi litoke balaa, litoke mbinguni, linipige nimalizike. Naona hatari ya moyo mgumu. Hakuwa na aibu na Mtume, hakuwa na aibu na Qur'ani, hakuwa na aibu na watu wake, ndugu zake, hakuwa na aibu. Kasema moja kwa moja. Alivyoondoka pale, tukukaa pembeni na bwana Mtume, likatokea balaa mbinguni likampiga, akamalizika na alikufa kafiri. Hizi ndio hali zenyewe. Kwa hivyo na sisi sasa hivi tunawajibika, lazima nyoyo zetu ziwe laini, tusitake dini iende vile tunavyotaka sisi. Baada ya kutujilia haki, lazima sisi wajibu wetu kuikubali haki, kuikubali haki, wala tusifikirie kwamba au tukatizama nani katangulia kuikubali hii haki. Hapana, sisi wajibu wetu, madhali imekuja habari kutoka kwa Bwana Mtume na hii habari imeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ametuachia kitabu na ametuachia watu wa nyumba yake. Watu wote nyoyo zao ziwe laini, wanyenyekee na wakubali. Tumekubali kufuata kitabu na tumekubali kufuata watu wa nyumba ya Mtume. Ikiwa utakataa, wewe utakuwa kwa kweli una moyo mgumu, na mahali pa moyo mgumu basi ni pale pale mlango wa Wayahudi. Watakapoingia mlango wa Wayahudi wenye wanaongoza kwenye ngumu, na mimi na wewe ikiwa tutakataa kufuata maelekezo, amri hii itafuatwa na watu wote wenye nyoyo laini. Hata kama mtu alibaki pembeni kwa muda wa miaka 50,000, lakini madhali imemjia hii kwamba kumbe bwana, sisi tunatakiwa kiongozi wetu, kundi letu sisi ni kundi lile ambalo lililoanzishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na akamchagua Ali kuongoza kundi lile. Na kwa bahati mbaya maadui wale wenye nyoyo ngumu walivyojua kwamba sasa hapa itakuwa ni kama yule sahaba aliyekataa, wao wakakataa kwa njia hatari zaidi. Wakaona hapa ili hili jambo lisiwe, lazima tuwaue hawa watu ambao Allah mwenyewe na mtume wake Allah na mtume wake, Allah mwenyewe kawapitisha na mtume wake kawatangaza. Sasa hapa sisi lazima watu waue wale waliotangazwa. Basi watu wenye nyoyo ngumu, masahaba wenye nyoyo ngumu walianza kuwaua mmoja mmoja. Lakini hata hivyo, shani ya Mwenyezi Mungu kubwa, bado Ahlubeiti wapo na familia zile zipo na watu wake wapo, na kile kitu hakikuweza kumalizika. Allah kaeka shuke moja, lakini kila punje moja katoa 100 kwa 100. Kwa hivyo wapo kama utitiri watu wa Ahlulbaiti sasa hivi, vijana wapo, wazee wapo, mashekhe wapo, na sisi tunawajibika sasa kushika pale pale alivyotuambia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume kadhihirisha waziwazi, nimekuachieni vizito viwili. Kwa hivyo kila mmoja alainishe moyo wake, abadilike, aje huku. Kama atafanya ushushuavu wa kukataa na haki hii ameshaisikia na ameshaiona kwamba ipo, lakini bado yeye akakaa shushuavu, akamsikiliza pengine shekhe wake ambaye anayapinga haya, basi yafahamike kwamba sasa itakuja kuwa ni hatari upande wake. Kwa hivyo tunasema qasiyat qulub, nyoyo ngumu, hii ni sifa ya Mayahudi. Kwa hivyo Muislamu aliyokuwa ni mkweli na aliyokuwa yeye anakubaliana na Qur'ani. Leo tunamalizia, kuna watu wanasema wao wanamfuata mtume tu, wanafuata Qur'ani na mtume. Hivi ndivyo wanavyosema kwa maneno wanasema sisi wana ni watu ahli sunni, sisi ni maansari sunna, sisi tunanusuru sunna. Sasa kuna sunna kubwa zaidi. Kama nyinyi mnanusuru sunna, kuna sura zaidi ambaye aliyeacha mtume ya kuzidi hii sunna, kufuata kitabu na watu wa nyumba yake, mbona huku hamtaki? Kwa hivyo ni wajibu sasa wale wanaosema kwamba wao wanafuata sunna, wanamfuata mtume, anapoondosha mguu Mtume Muhammad, wao ndio wanapoweka nyayo zao. Kwa hivyo mtume sasa, kwa wale wanaosema wanamfuata mtume, wao ni watu wa sunna, wanamkubali mtume na wanamfuata mtume, hawataki vingine. Sasa mtume amri yake ni hii, nimewaachia vizito viwili, kama mkikubaliana navyo na mkavifuata hamtopotea milele, kitabu na watu wa nyumba yangu. Sasa wewe utajiita mtu wa sunna, lakini uko tayari kufuata nyumba ya mtume, we si mtu wa sunna bwana. We mtu unafuata matashi yako, kama yule sahaba aliyekataa na akaleta mdahalo na mbele ya mtume, na mwisho akapigwa na balaa, na wewe balaa yako itakuja tu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.